So watu wangu, mambo ni mingi. Ati Leslie, kwa nini ulinyamaza na vile ulikuanga ile wakati Obinna na Dem wa Facebook walikuwa wanafanya kazi, ulikuwa unatokea sana sana kuongelea about Dem wa Facebook. Tulia kwanza nikwambie, tulia kwanza nikwambie. Hmm? Remember Leslie alisemanga, hiyo time alikuwa anasemanga huyu ni shemeji na hakuna mwingine kama shemeji. And wacha nikwambie kitu moja, kuna kitu Leslie ashaisema before hata Dem wa Facebook, sijui kama by the way, sijui kama Dem wa Facebook kama kuwa ametoka ile show ilikuwa imeisha ama ilikuwa imeisha. I think ni after the show imeisha, akasema that Dem wa Facebook ni sister yake, Dem wa Facebook ni sister. Ni family. And guys, ni family kiaje? Angalia wazazi wa Obinna, wazazi wa Dem wa Facebook wanajuana, they know each other kabisa kabisa, wanajuana kabisa kabisa. Mliona the other day by the way, baba Dem wa Facebook akiwishia Obinna happy birthday akimwita my son. So hiyo tu kuitwa tu my son imebeba uzito, imebeba uzito. Mtu hawezi amka tu leo aanze kusema hivi hivi na hivi about mtu. Ah ah. Ah ah. Ni kumaanisha kuna kitu yenye aliona ndani ya ule mtu, kuna kitu aliona iko kwa ule mtu yenye inamfanya na feel like huyu ni kama like mtoto wangu, huyu ni kama like my son. Unaona? So hapo kwa Leslie tunajua vizuri sana Leslie and Dem wa Facebook they were very very close kabisa kabisa kabisa, mpaka ikafika to a point watu wanasema that watu wakaanza kusema that Leslie na Dem wa Facebook wako close hata kuliko Obinna na Dem wa Facebook mwenyewe. Yeah, tunajua vizuri sana na ilikuwa genuine love by the way. Hii familia ilikuwa imependa tu Dem wa Facebook vibaya sana. So after Dem wa Facebook amenini, amejifungua, amefanya kila kitu, watu wako like Leslie hatuja kuona hata ukiongea hata ukifanya nini. But guys, yeah, guys, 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 this jamaa anapenda Dem wa Facebook vibaya sana. Hmm? Anampenda sana. Na kwanza kitu mnaposa muelewe ati ni kwa nini Leslie atokei tokei. Kitu ya kwanza Leslie si mtu, si content creator. Like Leslie si mtu wa mtandao ati all the time. Yeye akitokea kwa mtandao tu labda ameenda kwa event ya brother yake, ameenda kwa event ya rafiki yake kumsupport and all that, and that's the moment when the cameras zinamcapture. So ukianza kusema ati oh Leslie hajaongea, Leslie tunajua si mtu wa online, like si content creator, tutashinda kumwona huku akienda huku akicreate content. No, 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 no. So ako na namba ya Dem wa Facebook, ako na kila kitu yenye anaweza fikia hata Dem wa Facebook. So utajua aje akuenda kule, akumtembelea, akumpigia simu. So vitu zingine tu ni za kujijazia tu, vitu zingine ni za kujijazia. Remember alisema hakuna mwingine kama Dem wa Facebook, na sidhani kama kutakuwa by the way. Cause ile love hii familia inaonyeshanga huu mrembo, sijui. Hmm? Yaani familia ilipenda huyu msichana mpaka ikafika mahali watu tu wanamwambia Obinna chukua huyu tupeleka kwenu. Unaona? Hmm? Mpaka mama ya Obinna mwenyewe anatambua Dem wa Facebook. Eh? Alienda akakaa chini hivi akampikia kuku akafa. Yo, nyinyi mnaongea nini nyinyi? Mnaongea nini? Mpaka sister yake, sister ya Obinna, yule mwenye ameolewa huko Nigeria. Mlionanga ile time watu walikuwa na vierere, ma haters wakishinda kumtusi, mlikuwa mnaona? Na akiongea kila mtu anazip. Eh? Hiyo ni kukuonyesha vile hii familia wako close ama wanapenda huyu msichana. Like Leslie najuanga ni number one. Pale number one, Obinna sister yake and then wazazi pale pia kitu moja, kitu moja. So ukikuja kusema yo Leslie alikuwa anajitokeza yanga ile time Dem wa Facebook kulikuwa na work na Obinna, no, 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 no. No. Hata even after wamewacha kufanya kazi, ni mara ngapi Leslie alitokeanga akienda kwa events za Obinna? Hmm? Na alikuwa like mnajua, nimewaambia hapo nyuma like Leslie ile wakati tulikuwa tunamuonanga akikuja kwa kamera and then watu wanamuuliza like mabloggers wanamuuliza about Dem wa Facebook and all that. Hiyo wakati ilikuanga time tuseme Dem wa Facebook ako na event, tuseme kama like birthday or what, ama Obinna pia ako na event and huyu ni brother yake and ako around hajashikana, ataenda atatokeze, ataenda kwa ile event kusupport brother yake, ama labda kama ni ya rafiki yake tutamuona kule, and bloggers hawatakosa kumuuliza about Dem wa Facebook and then atajibu vizuri sana, atasema huyu ni sister yake and she's family. Sasa hii ni vile tu hatujamuona of late by the way. Na kwani kila wakati mtu atashindanga kwa mtandao? Kwani kila mtu atashindanga Pia kuna wakati yeye atashikana, pia yako na maisha yake, Obinna ako na maisha yake, sister yake ako na maisha yake, Dem wa Facebook ako na maisha yake. So saa zingine unapata yeye ameshikana, labda ile wakati kuna event fulani yeye hayuko available, so hata yeye ako kazi, ako mambo zake. So si lazima mtu akuje ajionyeshane, achukuliwe kwa kamera akisema kitu ndo muamini. No, si lazima. Not. Yeah. Na mtashtuka sana. And that's why, yani Dem wa Facebook amependwa kutoka kwa fans, si fans, si familia ya Obinna and all that. Mliona jana kuna video aliupload kwa YouTube yake, ni ka short video, and pia alisikia kilio yenu cause you guys mnashinda kumwambia rudi YouTube, but tafadhali tu mpeni tu ka break kidogo tu, atakuwa anajaribu her best. Cause imagine kukuwa na twins, huyu akilia, huyu analia. Hiyo time hata ya ku create hiyo video, hiyo ya kupost hiyo video utaiona wapi? Kuna huko kuna kampuni imekuita na huko uende sijui uwafanyie nini, and then bado watu wanahitaji waposte YouTube. Huwa ni tricky na matwins, but tunamuelewa, at least tunamuelewa, amejituma sana. Yeah, so guys, watu wangu ni the same na vile mlikuwa mnasema oh, kuhusu Obinna hajafanya, hajafanya. Na niliwaambia tu hiyo ni lazima. Yeah, so kwa ile video kuna mtu alituma gift but Dem wa Facebook tu haku mention ni nani. Hebu niambie, unaweza pata hata ni Obinna, upate hata ni Leslie, upate hata ni fan, rafiki yake, nini nini and all that, and hao wote ni marafiki zake. Imagine alimtumia tu gift za twins pale, na kama pia wewe uko pale na unataka pia ku bless twins na yani you are capable, uko able, unaweza bless ma twins na manguo, ma gift, any gift, hata kama ni ya mamake, you can do that by the way. And yeah, watu, hiyo ni kuonyesha vile watu wanapenda huyu mrembo, yani anapendwa. Imagine mtu tu atakaa hivi aseme, "Ah, Dem wa Facebook, lazima nikutumie hii gift." Inakuanga from heart ya mtu, eh. Si ati tu unafanya ujionyeshane. Kwa sababu mtu akusema ati mention me ndio, ingekuwa ni hao watu wenye wanataka tu wajulikane ndio wale angesema ni mention pale nitamke, but yeah. So guys, yeah, Leslie anapenda Dem wa Facebook na anajua Leslie already asha communicate na yeye, labda alimwambia congratulations and all that. So guys, yeah, let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like, comment and share cause we tupatane kwa the next video, watu wangu, na tuachange maneno mingi ati oh, juu mtu hajakuja kwa kamera ati oh, lazima eh. Yeah, so let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. And wenye hamja subscribe by the way, eh? Niliwaambia wengi wenu ni wenye hamja subscribe. Like majority of my view, most of my viewers ni wenye bado hawaja subscribe. Just subscribe, turn on the notification bell. Ako kabell. Ushakaeka on, nikipost video YouTube wana kunotify, so don't miss out. We are on road to 10K subscribers and let me know what you think. Share the video ifikie watu wengi and nita appreciate sana sana sana. Yeah, so bye bye. Bye bye, na mwache mambo mingi, oh, Leslie this, Leslie this. Tunajua hii familia inapenda Dem wa Facebook and yeah, already Leslie ashatu confirm yanga kitambo. Eh? She's family. Ni familia, ni sister yake na wanampenda and that's all. So that is it.